Kutoka hivi sasa.
Hii sehemu sumbufu inaweza kajaa maji hapa kuanzia saa 8 mchana mpaka kesho akafika mpaka saa 6 mchana. Ni maji yanayotumia umbali mkubwa sana, lakini ukija kuchukulia kwa hata wao wakandarasi wenyewe ufanyaji wao wa kazi ulikuwa ni mdogo sana.
Kipindi cha mvua huwaga hatuendagi, hatuvuki kwenda huko, manake mtu akubebe uende ng'ambo kwa pesa. Kwa hiyo sisi tunakwenda huku, mfano kama unatoka huku unaenda Mafizi, manake huwezi kwenda bila kubebwa hapa.
Hapa mvua ikinyesha kazi yote inafanyaje? Imesimama. Na siku hiyo tulipokuja hata hii bezi ilikuwa haipo. Maana yake ilikuwa inaonekana na ile kazi hapa ingekuwa sifuri.
Wanabomoa
Yani kila kitu na ingekuwa changamoto kubwa. Lakini leo angalau kidogo kidogo inatia moyo. Sasa utafanyaje haraka angalau hizi nguzo zisimame? Maana changamoto kubwa hapa, mvua inaweza ikaja kubwa hapa kote pakaja dimbwi la maji. Sasa utafanyaje katika muda ule ubakia, kwa sababu tuna mvua za masika si muda mrefu zitaanza. Nini utafanya? Sasa tuna muda wa mwezi mmoja. Lakini kabla ya mwezi mmoja nini kitafanyika angalau hizi kuta zikasimama? Spidi yako ikoje bwana?
Tunatarajia kumwaga zege ya kuta siku ya Jumatatu au Jumanne.
Jumatatu inakuja.
Jumatatu inakuja.
Ndio.
Ya kesho kutwa.
Ndio.
Jumatatu au Jumanne.
Ndio.
Then kwa sababu tutakuwa tushaweka slab kabisa juu, fundi wa chuma za deki ya slab ile ina maana atafuatia.
Ndio. Ndio. Ndio.
So mpaka kumwaga slab ya juu tunataraji mpaka siku ya Ijumaa.
Okay.
Ya next week, Ijumaa au Jumamosi.
Kwa hiyo hizi nguzo hizi haziwezi zikajazwa nini kumwaga zege mpaka tuweke slab juu.
Mpaka tuweke slab kwa sababu ya urahisi wa kumwaga.
Okay.
Yes. Kwa hiyo tukiweka slab ina maana watu wanaweza kumove kutoka sehemu ya kwanza kaenda sehemu ya pili kwa urahisi zaidi na kwa usalama zaidi.
Kwa hiyo Jumanne Mungu akijalia tunamwaga slab.
Yes. Tunamwaga nani?
Nguzo. Tunamwaga nguzo.
Yes.
Maana nguzo kwanza ndio kitu cha msingi sana kwa hapa.
Ndio.